Hakutoa. Nikamwambia wao subirini muone. Nikamwambia hii wiki kitawaramba, hii wiki. Hii wiki ni kubaya. Lakini huyu mgeni mnamuona huyu aliyehubiri hapa kwangu atarudi akiwa amebarikiwa. Akaona kama mchezo. Niliongea kama mchezo na mimi nikaenda zangu. What happened? Nilipotoka hivi tu kwa church nikienda, nilikutana na mlevi chakari amelewa. Huyo ndio mtu wa kwanza nilikutana naye. Akanivuta kwa mkono akaniambia njoo kwangu nyumbani uniombee. Haki nataka uniombee. Mlevi kabisa, mlevi chakari. Nikashindwa mlevi ni nini? Akaniambia nakupea sadaka. Mimi nikajua ananipea 50 bob. Na mimi nikachukua sikuangalia na nikaenda zangu. Nilipofika kwa nyumba yangu nikiangalia hivi, amenipea 1000. Nikasema haya, ndio kunaendanga hivi. Nikakaa tena, nikaitwa na mwingine tena. Akaniambia pastor, njoo nikupee kitu. Akanipea 1000. Na kukuja hiyo pesa yote napewa, nampelekea yule pastor. Napewa, nampelekea. Yule pastor alitoka na zaidi ya 10,000 ambaye haijatoka kwa mshirika yoyote wa kanisa, lakini imetoka kwa mtu ambaye si wa kanisa. Na unajua hao watu ndio unasikiaga wanabarikiwa na tunasema wako na majini. Halo? Hata hao watu unaonaga mnasema wako na majini, ukiangalia walitoa ma sacrifices nyingi, masadaka nyingi, lakini kanisani tunajua kuinua mikono. Mikono mitupu. Na hichi ndicho hatujaifundishwa. Na mababu zetu walitoa makafara, mang'ombe, mambuzi, makondoo, and they waka raise up an altar. Na nisikia vizuri, leo hii tunatangaza katika jina la Yesu, roho ya utajiri ingie kwako. Nani apeanaye utajiri? Deuteronomy chapter 8 verse 18. Mtu anisomee kwa haraka. Ta yako ipo, lakini unaweza ibiwa nyota ikapelekewa jirani. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Mwenye anasoma pewa mic. Twende kwa haraka tafadhali. Tuko na vitabu kadhaa tusome haraka tuombe. Ile kazi tulifanya jana usiku leo itafanyika. Verse number 18.
Chapter 8 verse number 18.
Yeah.
Bali utamkumbuka Bwana
Bali utamkumbuka Bwana Mungu.
Mungu wako,
Sikiliza, twende polepole. Bali utamkumbuka Bwana
Mungu wako,
Mungu wako. Utamkumbuka Bwana, si utamkumbuka nyanya yako.
maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Hebu ngoja, unakimbia. Bali utamkumbuka Bwana. Utamkumbuka. Unakumbukanga watu wangapi? Bali utamkumbuka Bwana. Ukimkumbuka. Watu wanapenda hiyo ya utajiri, lakini wakumbuki hii ya kwanza, utamkumbuka. Hawezi pata hiyo kitu kama hujamkumbuka. Ambie jirani yako, sahau mganga.
Au mganga.
Utamkumbuka Bwana. Bwana yupi? Bwana wako wengi. Mungu wako. Ehe, kwa sababu
Maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
yeye amekupa nguvu za kupata utajiri. Mungu, jana tukasikia atabariki kazi ya mikono yako. Sasa leo anasema yeye anakupa power. My God. Naweza zaliwa maskini, lakini kufa maskini ni mimi. Nimekuja nitangaze katika jina la Yesu, natabiri juu yako, utapata nguvu za kupata utajiri. Hautakufa kama vile nyanya yako alikufa, vile wengine walikufa. Pokea nguvu za kupata utajiri. Nikiwa pokea nguvu za kupata utajiri, pokea nguvu za kupata utajiri, pokea nguvu za kupata utajiri. Kama ni wewe, weka mikono juu kabisa, sema napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu, the power to get wealth. Napokea nguvu, napokea nguvu, napokea nguvu. Naiachilia hiyo nguvu juu yako, naiachilia hiyo nguvu juu yako. Kuanzia leo, pokea nguvu, pokea nguvu. Unapopata nguvu, nyota yako inaanza kung'aa. Ulikuwa unaishi maisha maskini, ulikuwa unaishi maisha kuombaomba, hautaombaomba tena. Pokea nguvu za kupata utajiri, naachilia nguvu juu.
Sasa